Assured of this one thing, that your life will not remain the same. Praise be to God. Because He is God and He knows what you are passing through. You come here to see Jesus and Jesus alone. Mtoto uwe wewe ni mtu mzima, umekuja kupatana na Yesu. Hallelujah. And your life must change. Must totally change. Hallelujah. Because when this man see Jesus, the Bible says that they called him with a loud voice. They called him with a loud voice. And remember, these people, they were downcasted. Ama walikuwa ni watu ambao wamefuruzwa kutoka kwa kijiji. Praise be to God. Juu watu wenye ukoma wako wanakubalishwa kukaa na wale watu wengine ama kuunganika na wale watu wengine. Nyakati zile walikuwa wanatengwa, wanawekwa kando ili wasije wakaambukiza wale wengine ukoma. Praise be to God. So they were rejected and they were thrown out of the village. Praise be to Jesus. So kuna mahali walikuwa wanakaa. But I thank God because this time now, praise be to Jesus. These men, they knew the moment they saw Jesus, they called him. Praise be to God. Walimuita kwa sababu walifanya nini? Walimuona.
Good. Na hiyo imefika. Tunashukuru kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu amewafanyia, amefanya kupitia nyinyi, na ninasema mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposikia neno, wacha tubarikiwe. Amen. God bless you.
Amen. Praise God. Tutarajie kama vile matangazo yetu tumetangaziwa, tarajia muujiza ukiwa mahali hapa. Amen. Chochote kinaweza tokea. Hallelujah. Kwa sababu God is here together with us and he is here to do us good. Ningetaka before tuendelee tukaweze kuomba tukiwa tunatarajia Bwana akaweze kunena nasi siku ya leo. Kwa hivyo tuinamishe nyuso zetu tunapomwambia Bwana akaweze kututembelea kwa njia ya ajabu. Baba yetu mtakatifu wa takatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya nafasi na fursa hii ambayo umetupatia Bwana, ili tukaweze kusikia mausia yako. Jehova, neno lako ndilo liliumba kila kitu, na tuko na imani ya kwamba Jehova Shaddai, ile neno ambalo mfalme wa amani unaenda kunena na siku ya leo inaenda kuumba mambo ndani ya maisha yetu. Hakika hatutakuwa vile tena, Mfalme Mungu wa Israeli. Tunapoenda kusikia ili neno mfalme wa amani, wacha likapata kuachilia miujiza katika maisha yetu, tukaweze kuinuliwa mahali ambapo tuko chini, tukaweze kujengwa na ili neno lako mfalme wa amani, na likatukemee ili Mungu wa Israeli tukaweze kufanana na wewe. Tunakutamani na tunakutarajia kwa njia kuu. Mfalme wa amani, mtakatifu wa Israeli, mnapoenda kulipeana neno lako siku ya leo mikononi Mungu wa mbingu, najiweka mikononi mwako nikiomba Jehova Shama ukanitumie kama chombo. Mfalme wa amani, nitumie kadri ya mapenzi yako, maana siwezi lolote bila Roho wako Mtakatifu. Chukua shukrani, chukua Bwana utawala, kwa sababu wewe ni Baba na wewe ni Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Are we happy to be in the house of the Lord? Hallelujah. Amen, amen. Najua ni msimu wa baridi. Na watu wakikaa sana saa zingine wanahisi kabaridi. Bwana asifiwe. Hallelujah. But tukiwa ndani ya nyumba ya Bwana tunapaswa kuwa wachangamfu. Hallelujah. Maana hapo ndipo kuko na kila kitu ambacho tunahitaji. Hallelujah. Hallelujah. Leo nataka kuongea kuhusu ama nataka tukaweze kuongea kuhusu kupaza sauti zetu. Ambia mwenzako kupaza sauti yako. Hallelujah. Praise be to God. At the top of your voice, hapo ndipo muujiza utatendeka. Hallelujah.
Yani kwa sauti, yani kelele ya sauti yako, hapo ndio muujiza itafanya nini? Itafanya nini? Itatendeka. Maana ukinyamaza, you won't receive anything. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We love our God. And actually most of the time nasemanga ya kwamba ama uanga na ni Mungu alinisaidia nikatambua jambo moja ya kwamba as the scripture says ya kwamba we ought to make a joyous noise unto our God. Praise be to God. Bwana asifiwe. A joyful noise unto our God. Praise be to Jesus. Na ndiposa nimesema ya kwamba at the top of our voice we are going to receive from our Father. Praise be to God. Tunaenda kupokea kutoka kwa Baba yetu. Maana Mungu anafurahishwa na kelele za furaha. Haleluya. Na hakuna mtu anapiga kelele kama amejikuja. Praise be to God. Hakuna mtu anapiga kelele kama yani mambo yako sawasawa. Haleluya. Praise be to God. Kwa hivyo tunaenda kumpigia Bwana wetu kelele za furaha. Haleluya. Na unapofanya hivyo, tarajia muujiza kutoka kwa Bwana. Praise be to God. Kwa hivyo nataka tu usimame. Usimame. Nataka we are going to demonstrate it today. Hallelujah. Hallelujah. Because our God love our noise. Hallelujah. Wengine watasema tunapiga makelele, lakini hii inafurahisha Mungu wetu. Praise be to Jesus. Hallelujah. If you want to encounter with your miracle, you must lazima upaze sauti yako kwa juu ili Mungu akaweza kusikia na muujiza wako utatendeka siku ya leo. Praise be to God. Kwa hiyo naenda kuhesabu 1 2 3 4. Unafaa piga kelele za furaha kwa huyu Bwana na muujiza wako unaenda kutendeka kabla tujaenda kusikia neno la Bwana. 1 2 3 4. Hallelujah. Amen, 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 amen. Tunaweza keti. Amen. Wow. What a wonderful thing to be in the house of our Father. He is not a president, but he is the King of Kings. Hallelujah. He is worthy of our noise. Hallelujah. Amen. Unajua wana wa Israeli kuna kitu moja waliambiwa na Mungu. Wakati walikuwa yani wakati Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili yao, waliambiwa na siku ya saba mkapaze sauti ama kelele, mkapaze sauti na kelele na kuta za Yeriko zitaanguka. Hallelujah. Yani at the top of their voice bring the difference. Praise be to God. Yani kelele, yani mwisho, kelele cha mwisho, ile ya kelele ilileta tofauti. Wakaweza kuingia katika mji wa Yeriko. Hallelujah. Na ilikuwa imefungwa wasiingie. Hallelujah. Praise be to God. So huyu Mungu wetu ni wa ajabu. Huyu Mungu wetu ni mzuri. Mungu hahitaji ukampatie hongo. Hallelujah. Hahitaji ukampatie hongo ndiye akakupatia uhai ambao uko nao. Praise be to God. Hahitaji chochote, kile tu anahitaji ni hizo kelele za furaha. And that's why Yesu akasema ya kwamba ni Zaburi inasema ya kwamba msiponiimbia mawe mawe mawe. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa sauti. Mahali hakuna sauti hakuna Mungu. Praise be to God. Mahali hakuna kelele hakuna Mungu, ama hakuna uhai, you receive once. Hakuna uhai, lakini mahali kuna kelele, unajua hapo kuna uhai mahali pale. Bwana asifiwe. I want us to turn our Bibles in the book of Luke chapter 17. We are going to study neno la Mungu mahali pale, na ninajua kwamba Mungu ataenda kutubariki. Our mada yetu ama ujumbe, kichwa cha ujumbe wetu ni ya kwamba Calling Jesus at our top of our voice. Kumwitia Yesu katika kilele cha kelele yetu ama sauti zetu. Maana hapo ndipo tunapata uponyaji, ndio tunapata uzima, ndio tunapata kubarikiwa. Juu Yesu anapendezwa wakati ambapo tunampigia kelele za furaha, maana ni yeye tunayeshangilia, hatushangilii mwingine. Bwana Yesu asifiwe. He is our God and he amazes us for the things that he does. Luke chapter 17 and verse 11. Mstari wa 11. Hallelujah. Haya maandiko inanifurahisha because haijaanzia na mambo ya past tense. It is start of the things that are happening now. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo inayotendeka sasa. And the Bible says, now it happens. Verse 11. Now it happened as he went to Jerusalem that he passes through the midst of Samaria and Galilee. Then he entered a certain village. There met him 10 men who were lepers, who stood afar off. And they lifted their voice and said, they lifted their voice and said, Jesus, hallelujah. They lifted their, so that means hawakuisema kwa sauti ya chini, walisema kwa sauti ya juu. And they said, Jesus, Master, have mercy on us. Verse 14. So when he saw them, he said to them, Go, show yourself to the priest. And so it was, as they went, they were cleansed. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia imeanzia kwa kusema now. Now means Jesus is here at this present time. Praise be to God. Hallelujah. Yesu yuko hapa, hayuko mbali sasa. Hallelujah. Sio wakati ambao umepita, but now Jesus is here. Praise be to God. And he is expecting a person who will call upon him at the top of his voice. Praise be to God. Yesu yuko hapa na anatarajia mtu ambaye atakayemuita kwa sauti ya juu. Maana sauti ya juu inafanya mambo mengine ikasimame. Praise be to God. Inasimamisha kila jambo. Yesu, tumesoma habari ya kwamba Yesu alikuwa anaenda akielekea pale Yerusalemu. Na maandiko inasema ya kwamba akapitia katika kijiji cha Samaria na Galilaya. And the Bible says akiwa anapitia pale, watu wenye ukoma 10 wakamuona. Praise be to Jesus. Hallelujah. So it is your part to see Jesus who is here. Praise be to God. Hakuna mwenye atakayemuona Yesu kwa niaba yako. It is only you who will see Jesus. Praise be to God.
Amen.
If you want a miracle to happen in your life, you must see Jesus. You must see Jesus. Don't hesitate to see him. Praise be to God. Usiondoe macho yako kaielekeze mahali pengine, because the moment you see Jesus, you are assured of this one thing, that miracle will be on your way. Or miracle will be your portion. Praise be to God. Muujiza utakuwa sehemu yako. Hallelujah.
Rais akipitia pale na umuone na upaze sauti, rais lazima atasimama. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? There is somebody ambaye ametaja jina la rais. Bwana asifiwe. Praise be to God. So hata kama alikuwa na shughuli nyingi, itabidi asimame angalie mwenye anamuita. Hallelujah. And when he calls you, you will be assured of one thing, that there is something that will change in my life. Praise be to God. Because utakuwa na mwito ukiwa na expectations. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna jambo nzuri kama kutambua uwepo wa mfalme wa wafalme. Na ndiposa tumesema ya kwamba when you are in this house, you must see Jesus. You must see Jesus. Your desire is to see Jesus and Jesus alone. Praise be to God. It doesn't matter what you are passing through, but the moment you see him, your life will change. Praise be to God. The moment you see him, then your life will change. You will not remain the same again. Hallelujah. Historia yako inabadilika. Praise be to Jesus. Historia yako inafanya nini? Inabadilika, maana umemfuona mfalme wa wafalme. These men, they knew the moment they saw Jesus, they called him. Praise be to God. Walimuita kwa sababu walifanya nini? Walimuona. Walimuona. Wewe ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana, hujakuja kuona mtu mwingine. Hujakuja hapa kwa sababu ya jambo lingine. But you have come here to see Jesus and Jesus alone. Praise be to God. Wewe ni mtoto, wewe ni mtu mzima, umekuja kupatana na Yesu. Hallelujah. And your life must change. Must totally change. Hallelujah. Because when this man see Jesus, the Bible says that they called him with a loud voice. They called him with a loud voice. And remember, these people, they were downcasted. Ama walikuwa ni watu ambao wamefuruzwa kutoka kwa kijiji. Praise be to God. Juu watu wenye ukoma wako wanakubalishwa kukaa na wale watu wengine ama kuunganika na wale watu wengine. Nyakati zile walikuwa wanatengwa, wanawekwa kando ili wasije wakaambukiza wale wengine ukoma. Praise be to God. So they were rejected and they were thrown out of the village. Praise be to Jesus. So kuna mahali walikuwa wanakaa. But I thank God because this time now, praise be to Jesus, when they saw Jesus at the top of their voice, they received their healing. Praise be to Jesus. Walipomuita Yesu, just imagine, hata hawakutaka Yesu awaguze. They didn't even desire Jesus to touch him. But they say in their heart, when we lift our voice to call upon him, something new must happen. Praise be to God. Na tazama Yesu hata wakati walimuita hakushughulika na mambo mengi. Hallelujah. Hakushughulika na mambo mengi. He just commanded them. He commanded them. Praise be to God. And then mkajionyeshe kwa makuhani. Praise be to Jesus. Hapa muujiza ulipatikana kwa sababu ya kulitia jina la Bwana, kwa sababu ya kumuita Yesu. Haleluya. Najua wakati mwingine Wakristo tunakuanga wangwana sana, whereby hata wakati unapomlilia Mungu ama unamuita Mungu, utaki aliye karibu na wewe ama jirani yako akusikie. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaipikia jirani yako. But Jesus is saying, the moment you call upon my name, be assured of this one thing, that you will be saved. Praise be to Jesus. The moment you call upon the name of Jesus, you will be assured of this one thing, that your life will not remain the same. Praise be to God.
Because he is God and he knows what you are passing through. Hallelujah. Hallelujah. Asubuhi ya leo Yesu anauliza swali, who is there to call upon my name so that I may reveal myself to him, so that I may show my power to him. Praise be to God. Yesu anataka kuonyesha nguvu zake na nguvu ambazo ziko ndani ya jina lake. Remember this, when we call upon the name of Jesus, the demon tremble at that name. Praise be to Jesus. Kumaanisha mapepo, mazingaombwe, maroho yote ambayo imefunga watu, yanaposikia hii sauti haina budi ila kutetemeka na kuvunjika kwa sababu ya kuliitia jina la Bwana. Praise be to Jesus. Shetani anatambua jina la Yesu. Ufalme wake hauwezi kusimama unapotaja jina la Yesu. Masumbuko inafika mwisho tunapolitaja jina la Yesu. Praise be to God. Because the name of the Lord is a strong tower where the righteous run unto it and they are saved. Praise be to God. Hallelujah. Jina la Bwana liko na uweza na liko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ningetaka tukaweze kuangalia in the book of Matthew, Matthew chapter 20. We saw another man, ama man who knows that Jesus is name, ama master, Bwana, jina lake liko na uwezo. Hallelujah. In the book of Matthew chapter 20 verse 29. Look again, today the word of God is talking about now. Praise be to God. Now, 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 now. Now. Biblia inasema ya kwamba now as they went out of Jericho, great multitude followed him. And behold, two blind men sitting by the road. When they heard that Jesus was passing, they cried out. They cried out, saying, "Have mercy on us, O Lord, Son of David." Praise be to God. This is another people who were blind. The first thing, tumeona ya kwamba wale walikuwa ni watu wenye upooza. The paralyzed people, ama watu wenye ukoma, sorry, walikuwa ni watu wenye ukoma. Waliliitia jina la Bwana. Now here we are seeing another team ama another group of people ambao walikuwa ni vipofu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba waliposikia ya kwamba Yesu anapita mahali pale, they did not hesitate to call upon his name. Hawakuzuiwa na kitu chochote kuliitia jina lake. They call upon Jesus, the Son of the living God. And the Bible says, wakati waliliitia jina la Bwana, hakika mambo makuu na ajabu ilitendeka. Praise be to God. Verse 32 of Matthew 20, chapter 20, verse 32. So Jesus stood still and said to them, "What do you want me to do for you?" Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. You see, and said to them, "What do you want me to do for you?" Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. You see, Yesu alikuwa tu anapita, but aliposikia hii sauti ilibidi akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi Yesu akasimame, akaachana na mambo mengine yote aliyokuwa anayafanya, akasimama. Na maandiko inasema ya kwamba aliposimama akawauliza, mnataka niwafanyie nini?
Mnataka niwafanyie nini? We have started by saying that Jesus is here. Praise be to God. And anatarajia wewe ukaweza kulitia jina lake. Haijalishi hali ambayo unayopitia. Unaweza kuwa wewe ni kipofu wa roho, huwezi hujaona ile milango Mungu amefungua, hujapata kutambua ni njia gani utaenenda. But Jesus is here. He is telling you to call upon him. Praise be to God. Na mambo mengine yote itasimama ili akakushughulikia. Hallelujah. Hallelujah. Because you are son of the living God. Wewe ni mwana wa Mungu. Na kwa hivyo unapomuita Yesu, mambo makubwa na makuu inatendeka. Verse 33, 34, yeah, 33. The Lord answered. Okay, they said to him, Lord, that our eyes may be opened. So Jesus had compassion and touched their eyes, and immediately their eyes received sight, and they followed him. Praise be to God. Hao watu katika upofu wao walipomuita Yesu, Yesu alishuka na akawauliza, mnataka, akawauliza mnataka niwafanyie nini? Na Yesu na wale watu wakamwambia Yesu, tunataka kuona. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alisimama na akawaonea huruma, akawagusa macho yao na wakapata kuona, kisha wakamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. These people, they were blind. The first team tuliona ya kwamba walikuwa ni wenye ukoma. They saw. Hallelujah. Hao waliona Yesu akipita. But the second team, wao ni kusikia. Praise be to God. Hallelujah. So you can use your ears to hear. You can use your eyes to see. Praise be to God. It doesn't matter wewe umelemewa wapi. Tumia masikio yako kusikia sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Usikia kwamba Yesu anapita. And you will encounter with your miracle. Praise be to God. Maana pale unaposikia, you know what to do. Praise be to God. Utakaposikia utajua jinsi ya kufanya. Utakapoona utajua jinsi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anahitaji tukaweze kumwitia yeye. Let we put our trust and our hope in him and in him alone. Praise be to God. Maana yeye ndiye anabadilisha hali zote. Yeye ndiye anabadilisha mambo yote. Watu hao wote walikuwa wametengwa na jamii, walikuwa wamewekwa kando. Kwa sababu kama ni mtu kipofu, tunajua kwamba hakuna kitu anaweza jionea. So alihitaji mtu akaweze kuona kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ukoma alikuwa ametupwa nje, hakuwa.